40 na leo tuna maombi muhimu sana ya kumwomba Mungu atupe tumpende yeye tu. Na hata sasa tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, nitaanza kuanzia ule mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Maandiko yanasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tunaona hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba yeye ni Mungu mmoja na kwamba tumpende yeye kwa moyo wetu wote, kwa moyo wetu wote. Anasema tumpende yeye kwa nguvu zetu zote, kwa roho yetu yote, kwa kila kitu tumpende yeye. Na ndio maana anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Sasa kutokumpenda Mungu au kitu utakachokipenda kuliko Mungu, hicho kitu utakachokipa nafasi ya Mungu ndicho kinaitwa kinyago, kwa sababu Mungu ni namba moja. Mungu ni namba moja, na yeye anataka kubaki kuwa namba moja. Halafu yeye ni Mungu mwenye wivu, anataka apewe nafasi yake pasipo kugawana na mtu yoyote. Na ndio maana anasema utukufu wangu sitagawana na mtu yoyote, utukufu wangu sitagawana na kitu chochote. Kwa hiyo hakuna kitu cha kulinganishwa wala cha kufananishwa na Mungu, na yeye peke yake atabaki kuwa namba moja na nafasi yake haichukuliwi na mtu yoyote. Chochote kitakachochukua nafasi ya Mungu ni sanamu ama ni kinyago. Kwa watu wengi walikuwa wana taswira tofauti sana. Wanadhani ya kwamba sanamu ni mpaka uone jitu fulani limechongeshwa limekaa hivi, halafu ndio ukifika pale unasema hii ndio sanamu. Mungu alisema kwamba hii ndio sanamu. Si kweli. Sanamu sio ya kuchonga tu. Ya kuchonga inaweza ikawa ni sanamu, lakini unaweza ukachonga kitu na kisiwe sanamu. Unapokichonga kitu afu kakipa nafasi ya Mungu, ukaanza, kuna watu wanaabudu vitu kama hivyo. Unakuta anachonga lipicha fulani afu anasema huyu ndio Mungu wetu. Anachonga lipicha fulani afu anaanza kuliabudu. Wengine wanachonga picha ya ng'ombe wanasema huyu ndio Mungu wetu. Wengine wanaabudu bahari, wengine wanachora picha ya mwezi wanasema huyu ndio Mungu wetu. Chunguza huko duniani, watu wanaabudu vitu vingi ambavyo wamevipa nafasi ya Mungu, anasema huyu ndio Mungu wetu. Kwa hiyo anasema chochote atakachokipa namba moja badala ya Mungu ni kinyago, ni sanamu. Na Mungu hunyanyuka kinyume na hicho kitu. Kwa hiyo chochote utakachokipa nafasi ya Mungu ni kinyago, lakini pia unakiangamiza hicho kitu, kwa sababu usidhani ya kwamba ni vile vitu tu ambavyo havina mahusiano na wewe, lakini kuna vitu vya karibu ambavyo vinaweza vikawa ni vinyago kwako, vinaweza vikawa ni sanamu kwako. Kama mke wako ama mme wako atachukua nafasi ya Mungu. Unajua kuna watu ambao wanamheshimu mume, hatukatai kumheshimu mume, lakini anamheshimu mpaka kwenye ile nafasi ya kwanza, Mungu anakuwa namba 2. Hiyo tayari ni sanamu yako, hiyo ni kinyago chako hicho. Kuna watu ambao wana pay attention kwenye biashara yao, yaani Mungu anakuwa ni namba 2, namba 1 ni biashara, ni kinyago kile, ni kinyago kile. Kuna watu wengine wana pay attention kwa watoto wao, yaani mtoto ndio namba 1, watoto ndio namba 1, alafu Mungu namba 2, ni kinyago, ni sanamu ile. Na wengine wapo yani chochote kitakachokuwa mbele yako ambacho kitachukua nafasi ya Mungu ni sanamu. Kuna watu wanapenda fedha zao, yaani Mungu namba 2, namba 1 fedha, hiyo ni sanamu.
Kuna watu wanapenda magari yao, nyumba zao, hizo ni sanamu, yani wanapenda kuliko Mungu. Sijasema kupenda ni vibaya, na sijasema kwamba tusiwapende ama tusivipende hivyo vitu, lakini kama vitaenda to extreme, vitaenda katika level ya kuchukua nafasi ya Mungu, hivyo vitu tayari ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo kama gari lako limechukua nafasi ya Mungu, ni chukizo kwa Mungu, utaliangamiza tu hilo gari. Kama watoto wako wamechukua nafasi ya Mungu, ni chukizo kwa Mungu, utawaangamiza hao watoto. Hivyo hivyo kama mume wako, na ndio maana kuna watu wengi wamepoteza waume zao, wamepoteza wake zao, kwa sababu waume zao walichukua nafasi ya Mungu. Nilikuwa nawafundisha watoto wangu ambao wanaenda wako tayari kwa ajili ya kwenda kuolewa, nikawa nawafundisha wale mabinti, nikasema hivi na wale vijana, nikasema hivi, kati ya kitu muhimu ambacho natakiwa kujiandaa kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya uchumba ni kuyaweka mambo fulani wazi kabisa, na umwambie huyo mchumba wako kabisa ya kwamba mimi namba moja ni Mungu, wewe namba mbili. Aelewe kabisa ya kwamba utadisturb ratiba zangu nyingine, lakini hutaweza disturb wala kubadili ratiba ya Mungu. Ya kwamba Mungu ratiba yake ndio itakuwa namba moja, ratiba yako itafuatia. Kwa hiyo hutaweza kunitoa kwenye upendo wa Mungu. Aelewe tena kwa uwazi, usifiche, ili kama yupo tayari akuchukue akuoe, kama hayupo tayari akuache aendelee na maisha yake, Mungu akupe wa kwako. Kwa sababu hapo watu wengi ambao wanasema hivi, mimi siwezi kuja kanisani kwa sababu mume wangu kanikataza ama mke wangu kanikataza. Unaongea nini? Mume wako ni zaidi ya Mungu, mke wako ni zaidi ya Mungu. Ni lazima Mungu awe namba moja. Ukikubali ukasema basi wacha, ni wangapi ambao waliacha kuja kanisani au waliacha kwenda kanisani kisa mme wake amemkataza, alafu eti akabaki na amani? Haiwezekani. Mfalme wa amani anaondoka muda huo huo, kwa sababu ile ndoa umeiangamiza, mahusiano yale umeiangamiza. Kuna mtu mmoja akaleft magrupu haya akasema, kwa nini? Akasema mme wangu mimi amenikataza nisisikilize hizi ibada, kwa hiyo imebidi niondoke. Na kweli anaondoka. Yaani ameamua kumfanya mme wake ama ni namba moja. Sikiliza, tuwaheshimu waume zetu, tuwaheshimu wake zetu, lakini lazima tumpe Mungu heshima namba moja, ya kwao iwe ni namba mbili. Yaani kama unataka kumheshimu mme wako kwa kiwango fulani, hakikisha unaweza kumheshimu Mungu zaidi ya kile kiwango. Hapo ndio wewe uko salama na mme wako yuko salama na ndoa yako iko salama. Kama ukifanya chini ya hapo afu mme wako ukampa kitu kikubwa zaidi, Mungu ni Mungu mwenye wivu, wivu unanyanyuka. Alafu baada ya hapo mnaangamia. Na hii kitu ipo wazi tu. Hiyo kitu iko wazi tu. Hata wewe, hata sisi, hata mimi nikiona mke wangu anaonyesha attention kwa mtu fulani kuliko kwangu, lazima akili itaanza kurudi reverse kidogo. Hata wewe hivyo hivyo, ukiona mme wako ama mke wako anaonyesha attention kwa mtu zaidi yako, kama anaonyesha attention kwa mtu fulani, basi mimi iwe zaidi hapo sawa, ama wewe iwe zaidi hapo sawa. La sivyo, ule wivu ambao Mungu aliupanda ndani yetu, ambao tumeuchukua sehemu tu ya wivu, unanyanyuka. Sasa kama sisi hayo yote tunaona watu hadi wanajiua kwa ajili ya mapenzi na wivu, hebu niambie, yeye ametumegea Mungu kidogo tu, yeye anayemiliki original yenyewe ya wivu, inakuwaje pale ambapo utanyanyua kitu alafu kitachukua nafasi yake? Ni kwa dhahiri utakiangamiza hicho kitu na utakipoteza. Wapo ambao walipenda kazi zao kuliko Mungu. Imefikia kipindi Mungu ndio namba moja, lakini kwao wameona kazi namba moja. Hizo kazi walizipoteza. Kwa sababu gani? Mungu alinyanyua hasira juu ya kile kitu, juu ya ile kazi, kwa sababu ile kazi imekuwa kama kinyago. Kuna watu wanakuwa na maduka yao, wana biashara zao, hawezi funga akiona wateja ni Jumapili wamemiminika na gaili kwenda kwenye ibada. Hiyo kinyago lazima itaangamizwa. Na usije ukasema sijajua wapi nakosea. Leo uelewe ili kabisa utengeneze maisha yako ya kumpenda Mungu na kumfanya Mungu kuwa namba moja. Kuna mdogo wangu mmoja alipataga ajali miaka ya nyuma hapo. Alipopata ajali, yani kwanza lile yani mkono wake umechubuka, unamwaga damu. Yeye anasema jamani, naomba mnijibu kwanza, gari langu limeumia kwa kiasi gani? Tunaambia sikiliza, angalia mkono wako ulivyoharibika. Anambia nijibuni kwanza ile gari ambalo linatengenezeka halitengenezeki. Yaani mpaka alipopata uhakika kwamba sasa gari limetolewa pale barabarani, limekokotwa, limepelekwa sehemu sahihi, halafu baada ya hapo akilichungulia akaona at least inaweza likatengenezeka, ndio anaanza kushtuka mkono wake, he, hivi nimechubuka kiasi hiki? Yani ndio anaanza kuona, he, mfupa unaonekana. Yani hakujiangalia yeye, akili yote ilienda kwenye gari, kwa sababu yani ule ndio moyo wake, na alikuwa anajisemea kabisa, sasa yani mimi ile gari ndio moyo wangu, anasema hivyo. Lakini angalia, chochote kitakachonyanyuka na kuchukua nafasi ya Mungu kitaangamizwa tu hicho kitu. Kwa leo tujifunze kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote. Mpe Mungu namba moja. Kama unataka kufanya kitu, anza kufanya kitu kwa Bwana. Kama unataka kuanza kununua makochi, acha kwanza kununua makochi, nenda kafanye kazi ya Mungu kwanza. Ni vitu ambavyo Mungu anaenda kukucredit, Mungu anaenda kukuchukulia kwamba umempenda yeye kwanza. Na hiyo kitu kidogo tu ndio kinachosababisha Mungu aangalie macho yake yote kwako na aelekeze ulinzi wake wote kwako, kwa sababu ulimfanya kwamba yeye ni namba moja. Nataka uchague Mungu awe namba moja. Kama una biashara yako, muda wa ibada ukifika, funga biashara yako. Hata kama wateja wengi, funga biashara yako. Haujui unatengeneza nini katika ulimwengu wa roho. Unatengeneza attention kubwa sana kwa Mungu kwako. Lakini pia kama una mahusiano yako, declare, onyesha kabisa, tangaza kabisa ya kwamba Mungu ni namba moja. Na ndio maana huwa tunasema kwa nini mtu Mkristo aliyeokoka hawezi akaolewa au akaoa mtu ambaye sio dini ya Kikristo. Kwa nini? Si kwa ubaya, lakini kwa lengo la kumleta Mungu katikati yao, kwamba ifikie kipindi wote wamwamini Mungu huyo anayesema yeye ni namba moja. Sio kuna mtu mwingine unaweza ukamleta kwenye maisha yako halafu akaleta miungu migeni, halafu kajikuta umeingia kwenye shida, kwa sababu Mungu anaongea hapa kwa habari ya kuondoa miungu migeni, kuondoa vinyago. Unaweza kukuta mtu ambaye umeolewa naye anaabudu vinyago, au mtu ambaye umeolewa naye haamini kitu ambacho wewe unakiamini. Kwa hiyo unajikuta pale kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo lazima uelewe, na leo tunataka tufanye toba hapa. Kwa dakika moja tutaomba toba kwa Mungu kwamba Mungu turehemu mahali ambapo tulikuweka wewe namba 2. Yes, ajabu ulishamweka namba 10, lakini namba 2 tu ni kosa la kutosha kabisa kuweza kuingia kwenye toba. Kwa hiyo naenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu. Mwambie Mungu, naomba nirehemu. Nilizipoteza fedha zangu zote pale ambapo mtumishi wako alitamka jambo la kufanya kwa ajili ya kazi ya ufalme. Aidha ulitamka kwa ajili ya kazi ya mlima wa maombi, ama umesikia habari za kujenga ukuta kuzungusha mlima wa maombi, lakini ndani yako ukasema hapana, lazima nifanye kwanza mambo yangu, halafu zikibakia ndio nitapeleka mlima wa maombi. Au unasema hapana, mwezi huu nafanya ya kwangu, halafu mwezi ujao labda ndio nifikirie kwenda mlima wa maombi. Tayari kile kitu unachoenda kukifanya ni kinyago, kwa sababu haukumweka Mungu namba moja. Mweke Mungu namba moja. Umezisikia taarifa hizi za kuzungushia ule mlima ukuta. Tunahitaji matofali ya kutosha mengi sana, kiasi kwamba namwamini Mungu ya kwamba kuna watu atawabariki. Je, wewe ni miongoni mwa watu watakaobarikiwa? Amua kumweka Mungu namba moja. Amua kufanya kitu cha tofauti. Mshangaze Mungu ili Mungu akushangaze. Ingia kwenye akaunti yako, angalia una nini, fanya kitu kwa ajili ya mlima huu, halafu uone Mungu atakachokushangaza. Kuna watu watapelekwa viwango vipya vya uchumi wao. Kuna watu watang'olewa kutoka kumiliki fedha fulani, wanapelekwa kumiliki fedha kubwa. Amua leo kumtii Mungu, amua leo kumpenda Mungu, amua leo Mungu awe namba moja kwako. Amua kuanza na ufalme wa Mungu kwanza kabla ya mambo yako, halafu uone Mungu atakapoingilia mambo yako, halafu tamshangaa Mungu atakapokushangaza. Kuna watu watabaki midomo wazi vile ambavyo Mungu ataenda kufanya ndani ya maisha yake. Muamini Mungu, fanya kwa imani, mjaribu Mungu uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni, amwage baraka hata ushindwe mahali pa kuweka. Amua kumjaribu Mungu. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Kama unaweza kumwamini Mungu katika hili, chukua hatua ya tendo la imani. Fanya kitu kwa ajili ya ufalme. Sema, mchungaji, ninatuma hii fedha kwa ajili ya kununulia vifaa. Natuma hii fedha kwa ajili ya kuzungusha ule mlima wa maombi. Wasema tu natuma hii fedha, afu uone kile kitu Mungu atakifanya. Hakitakuwa cha kawaida ndani ya maisha yako, na Mungu atakushangaza. Chukua hatua hiyo. Kuna watu wataamua, watasema mshahara wangu wote nautoa kwa ajili ya mlima wa maombi, ama faida yangu yote naitoa kwa ajili ya mlima wa maombi, ama hazina yangu niliyoiweka yote naitoa kwa ajili ya mlima wa maombi. Mshangaze Mungu.
Usifanye kile kitu ulichokizoea. Usitoe yale matoleo uliyoyazoea. Fanya kitu cha tofauti ili Mungu akupeleke kwenye level za tofauti. Maanake kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Ukipanda vya kawaida utavuna vya kawaida. Ukipanda vya tofauti utavuna vya tofauti. Amua leo kupanda vya tofauti ili uvune vya tofauti, upelekwe kwenye viwango vingine. Ni matumaini yangu ya kwamba umeelewa na Mungu atabaki kuwa namba moja ndani ya maisha yako. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ibada yetu hii ya Anza Siku na Bwana ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako Mungu wetu. Tunalibariki na kuliinua jina lako Jehova. Tunasema asante kwa sababu umetupa neema ya kulijua neno lako na kujua we Mungu wa kweli, ya kwamba unatakiwa kubaki kuwa namba moja. Tunakuja mbele zako kwa toba. Turehemu Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Mungu uliye hai, tufanye kuwa wapya tena, mfalme wa amani. Ututakase kwa damu yako, uturehemu mahali ambapo kuna vitu tulivifanya kuwa namba moja, wewe tukakutoa kwenye namba moja. Turehemu Mungu uliye hai, usikumbuke uovu wetu, usikumbuke dhambi yetu, hasira yako na wivu wako usinyanyuke kinyume nasi. Uturehemu Bwana, anza na sisi kwa upya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako mfalme wa amani. Mtumishi wako anapoondoka kwenda kazini kwake, anapoenda mahali alipoajiliwa, anapoenda sehemu za biashara, anapokaa nyumbani, anafanya activities zake, Mungu uliye hai, ninaomba nguvu zako zikatembee na ushindi wako ukawe dhahiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukajidhihirishe kwa namna isiyo ya kawaida na nguvu zako zikathibitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Ukitaka kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu, lakini ukitaka kutuma sadaka yako ya mlima wa maombi kwa ajili ya ukuta ule kuzungushia mlima wa maombi, basi utatuma kwa namba 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Lakini pia unaweza ukatuma kwenye akaunti yetu ya NMB namba 23 51 00 36 33 4. Hii namba yetu ya NMB, na utakapotuma hapo unaichukua ile picha yako uliyoitumia muamala, unairusha kwenye inbox yangu, alafu niweze kutamka neno la baraka dhidi ya maisha yako. Mungu akubariki na uwe na siku njema.